Denmark FC ndio mabingwa wa makala ya tano ya kombe la Rashid Abdalla Super Cup baada ya kuibuka na ushindi katika mechi ya fainali dhidi ya Dumna FC iliyochezwa katika kaunti ya Kwale. Denmark FC wametia kibindoni shilingi milioni 2 kwenye makala yaliyodhaminiwa na kampuni ya Shabiki.com. Derrick Odhiambo ana taarifa zaidi.
Makala ya tano ya mashindano hayo ambayo yaliandaliwa katika kaunti ya Kwale yalifadhiliwa na kampuni ya Shabiki.com. Timu ya Denmark FC ndio waliibuka na ushindi wa makala hayo baada ya kuwalaza Dumna FC mabao 3-2 kwenye mikwaju ya penalti baada ya mechi hiyo kukamilika sare ya bao 1-1 kwenye muda wa kawaida.
Najua ilikuwa ni final, tunge lose, tungejisikia vibaya sana na ingetu affect na mambo mengine pia.
Denmark FC wameshinda taji hilo kwa mara ya tatu baada ya kushinda makala ya pili na ya tatu. Timu hiyo imetia kibindoni shilingi milioni 2 huku Dumna FC wakienda nyumbani na shilingi milioni 1 kwa kuchukua nafasi ya pili. Mkuu wa bidhaa wa Shabiki.com Abdi Wako amepongeza juhudi za maandalizi ya mchuano ya mashinani akisema kuwa kuna haja ya vipaji kunolewa zaidi na washikadau husika.
We are very happy that the tournament was successful, and congratulations to the winners. To those who didn't win, don't worry, there's always a next time, and this is your chance to just work harder so that you win next time.
Mwasisi wa Rashid Abdalla Super Cup Rashid Abdalla amesema ujio wa Shabiki kwenye michuano hiyo umepatia mashindano ya kandanda pumzi mpya katika eneo la Pwani, huku kampuni ya Shabiki ikiahidi kudhamini makala ya 6 mwaka ujao.
Hii ni kusema kwamba Shabiki ameridhika na mchango ambao Shabiki wameweza kuuleta, kwa sababu wanakuja hapa kwa wingi, kwa sababu wanajua kuna watu wanathamini vipaji vyao. Kwa hiyo ni kutoa shukrani za dhati sana kwa Shabiki.com.
Fainali hiyo ilichezwa katika uwanja mpya wa Kwale. Derrick Odhiambo, Runinga ya Citizen, Nairobi.